Kama nilivyokueleza, inaomboleza kifo cha Malkia Elizabeth wa Pili aliyefariki akiwa na umri wa miaka 96. Raia wake walimpenda malkia huyo kutokana na mengi aliyoyafanya katika utawala wake wa miaka 70. Hawa Bihoga anatusomea wasifu wake.
Malkia Elizabeth wa Pili aliongoza mataifa 16, malkia wa ufalme wa muungano wa Britania na Ireland Kaskazini pamoja na nchi za Majumuiya ya Madola, lakini pia alikuwa mkuu wa kanisa la Anglikana. Binti wa kifalme Elizabeth Alexandra Mary Windsor alizaliwa mnamo Aprili 21, 1926 huko London, akiwa ni binti wa kwanza kwa mfalme George wa sita na Elizabeth Bowes Lyon. Kwa wakati huo haikujulikana kama angelikuwa malkia. Hata hivyo, alitokea kuwa kiongozi wa kifalme aliye hai ambaye alitawala kwa kipindi kirefu zaidi. Malkia huyo alimwakilisha baba yake duniani kote kutokana na yeye kushindwa kuendelea na majukumu ya kiutawala sababu ya maradhi ya saratani, ambapo hadi kufikia Februari 6, 1952 alifariki na Malkia Elizabeth alitangazwa kuchukua hatamu akiwa nchini Kenya na kupewa taji rasmi Juni 2, 1953 huko Westminster Abbey. Elizabeth alipata mafunzo ya ufundi magari na udereva wa magari makubwa wakati wa Vita Kuu ya Pili ya Dunia, na kwa kipindi kirefu yeye alikuwa mshiriki pekee wa familia ya kifalme aliyetumikia jeshi. Harusi yake ilikuwa ya kwanza katika familia ya kifalme barani Ulaya baada ya vita Novemba 20 mwaka 1947 alipofunga pingu za maisha na Prince Philip Mountbatten, akiwa ni msaidizi katika familia za kifalme za Ugiriki na Denmark, ambaye baadaye alikuwa afisa katika jeshi la maji la kifalme na kupewa cheo cha juu cha Duke of Edinburgh muda mfupi kabla ya ndoa. Alipovishwa taji mwaka 1953, Elizabeth aliapa kujitolea maisha yake kwa watu wa Britania, kiapo alichokipa uzito mkubwa. Malkia alikuwa na wastani wa miadi rasmi 500 kwa mwaka, kitu kilichomfanya kuwa kiongozi ambaye alisafiri zaidi katika historia. Malkia Elizabeth wa Pili alikuwa ni mtu mwenye kulinda faragha zake na alikuwa na mapenzi makubwa kwa farasi na mbwa, na pia alipenda mitindo yenye rangi za kuwaka. Wakati wa utawala wake alisimamia mawaziri wakuu 15 wa Uingereza kutoka Winston Churchill hadi Liz Truss, ambaye alitegemea ushauri wake kwa kiwango kikubwa, ingawa alifanya juhudi kubwa kutobainisha maoni yake ya kisiasa kwa umma. Kila wiki alipokea wanasiasa kwa mazungumzo ya faragha. Malkia Elizabeth wa Pili alisherehekea miaka 60 kama malkia mnamo mwaka 2012 na pia aliwashangaza wengi siku alipojitokeza akiwa na mcheza sinema ya James Bond Daniel kwenye ufunguzi wa michezo ya Olimpiki mwaka huo huko mjini London.